Safari hii ni nzuri kweli kweli. Leo ni Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2026. Si ndio mchungwe?
Kabisa kabisa.
Nataka nikupe kauli yoyote kuhusiana na maisha au nikuache leo?
Nipe, nikumbushe.
Washauri hawa
Nikukumbushe.
Nikumbushe.
ni muda wa washauri hawa.
Kama kaka wa Jambo Vituka.
Ngoja nikuache. Kikupa sana hizi. Naona kama zinakuchanganya akili hizi. Bwana, tupo kwenye kuzungumza na vijana, na miongoni mwa kitu ambacho tumeuliza kwenye ukurasa wetu wa Facebook pia na YouTube na X kule tumeuliza, kote tumeuliza kupitia Instagram, tumeuliza kuhusiana na fursa, ambapo tunataka kujua kuhusiana na ni kitu gani ambacho kinawazuia baadhi ya vijana kuzifikia fursa ambazo zinatolewa kwenye maeneo mbalimbali. Ulisikia kwenye wino mzito pale kutokea kwenye fursa kutoka Wizara ya Vijana na nyingine, huu ni mfano, lakini nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali zimekuwa ni kama hatuoni au ni kama tunapishana nazo au ni kama taarifa zinakuwa hazitufikii kwa usahihi. Sasa tunaulizana hapa ni kitu gani ambacho kinazuia vijana kuzifikia fursa hii. Lengo ni kukumbushana tu kwamba kijana ni sasa, na fursa zikiwa zinakuja kwa ajili ya kijana na wewe ni kijana, huo ndio muda wako. Kuna muda jana nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, ukiona, na hii pia uichukue, ukiona matangazo ya kazi mengi yameanza kutaja umri ambao wewe haupo tena. Yaani ukiona nafasi za kazi tunatafuta sijui afisa nani nani, umri 21 mpaka 26 au 21 mpaka 30, alafu wewe kwenye hizo umri haupo,
Asubuhi kama hii ya Jumatatu unapata habari ya kushtua.
kuna namna umeanza kuondoka kwenye mifumo sasa.
Jitathmini.
Kuna namna dunia inataka kuanza kujitegemea, yani haitaki tena
Yaani kwa kwamba wewe hiyo sio phase yako tena.
sio vesi yako tena. Wapo watu ambao wanahitaji hiyo.
Najua wanangu, hii ni true story.
Kuna mtu analalamika jana kwamba mbona hii tangazo sasa umri wangu sio, ngambia usilaumu tangazo.
Hata mimi sikiza, ngoja nikwambie, niwape historia ya ukweli. Hata mimi juzi nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, ni Mzambia. Ni Mzambia, tulikuwa tuna chat. Sasa akashare na mimi document fulani hivi ya international. Yani mambo, si unaelewa? He? Yani wote tukaona wow. Ile wow tulilia kama ambulance.
Kaenda kwenye umri.
Mwishoni kuna kigezo cha age.
Umeona sasa?
Yaani umeshakuwa na vigezo vyote vinakuruhusu kupatana na fursa.
Alafu age ndo
Ilipofika kwenye age ndo nikagundua kumbe mi age go.
umezeeka.
Afu mambo kama utani hivi.
Mifumo haikutaki.
Zamani ilikuwa kama fursa na hii nikipataga nafasi ya kushauri mtu yote mwenye umri mdogo, namwambia kwamba maskini ningalijua nilipokuwa na miaka 24, 25.
Ningefanya haya na haya, ningezikimbilia hizi.
Kisa hivi utaniwekea wimbo imebaki story baadaye.
Kwa hiyo kijana ni sasa, hakikisha fursa zikija unakutana nazo kwenye umri sahihi. Sasa mchungu, sisi tunazungumza haya kuulizana kwenye hili la fursa ambazo huwa zinatolewa wakati mwingine na serikali. Changamoto ya baadhi ya maeneo ambayo yanazungumzwa na vijana ni wapi? Ni kweli taarifa haziwafikii watu, au ni kweli taarifa zinaenda eneo ambalo wahusika hawapo, au nini kinatokea mpaka inafika wakati? Nilisema hapa kwamba hata hii ambayo imetolewa na wizara, tukashangaa siku ya kugawa zawadi kwa vijana walioshinda hilo shindano, wakatokea kundi la vijana akasema hatukusikia. Changamoto ni au hatujui.
Hatujui.
Changamoto huwa ni nini?
Yes, kwanza nafikiri ni vipaumbele vya vijana wenyewe. Vijana kama vijana wao wana vipaumbele gani? Tushakuzungumza hapa siku moja kwamba nikasema hizi stori za fursa zinatakiwa kwanza zianze kwenye vijiwe tunapokaa. Yaani kule tunapokaa kwenye vijiweni, kwenye maeneo ya bao, tunazungumza nini kwa mfano?
Tunazungumza nini?
Yaani sisi vipaumbele vyetu kama vijana, stori zetu ni kitu gani? Kwa sababu kumbuka kule ndo mawazo yanapoanzia. Na hata hivi vinavyoitwa viwanda bunifu au mawazo ya startup, kimsingi yanatakiwa yaanzie kule. Kwa sababu kule ndo kunatoa tafsiri au kunatoa taswira ya una watu au una vijana wa namna gani kune taifa. Kwa sababu hauwezi kuwa zaidi ya watu ambao nao kuna taifa. Watu wako ndo mtaji, ndo social capital. Kwa hiyo cha kwanza, kabla serikali haijabainisha kwa mfano kama hizi fursa milioni 50 ya mawazo, kule vijana kule tukikaa tukitathmini stori zao wanazungumza nini la kwanza. Swali la pili, kazi kubwa ya serikali ni kufanya transparent Kufanya uwazi, na uwazi maana ni kwamba ni katika kubainisha fursa ambazo kama serikali imeandaa, kubainisha fursa ambazo kama serikali inashirikiana na mataifa mengine kwa mfano, kuweza kutafutia watu wao fursa, lakini zaidi sana kuweza kutambulisha hivi vipaumbele. Of course tuliona kwa mfano kuna kipindi fulani hapo kwamba watu walikuwa wanaandaa majukwaa fulani fulani ya kuonyesha fursa, si mkoa fulani unaonyesha, si mkoa fulani unaonyesha madawati kwa mfano ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuonyesha hizo fursa. Maana ni kwamba hiyo inasaidia watu kuna wilaya husika au katika mkoa husika kuweza kutambua na kutambulisha na hata kuzichangamkia. Sasa kwa mfano, okay, serikali hapa kwa mfano imetangaza mawazo ya vijana. Of course mawazo kwa sababu yanakuja kwa sababu kumbuka kuna changamoto katika dunia. Lakini sasa kama kule vijiweni kule, hoja yangu ya kwanza, kungekuwa kuna watu wanazungumza hizo fursa, wanatathmini, wanahoji. Maana ni kwamba mawazo haya yanapokutana na fursa ambazo tayari serikali inakuja nazo, maana ni kwamba fikra zingekuwa zinakutana na watu sahihi. Kwa hapa hoja msingi sio serikali kama inabainisha au haibainishi.
Haibainishi.
Hoja msingi tukikaa kule sisi vijiweni tunazungumza nini? Sisi vipaumbele vyetu kwa mfano kuna mitandao. Kwa mfano hii fursa imezungumzwa, je, upi ni mkakati wa vijana kwenye kuchangamkia? Itapita tu kama taarifa mheshimiwa waziri amezungumza afu unaondoka. Unaenda kuangalia mambo yako ya kila siku ambayo ukitazama ni unnecessary. Kwa cha kwanza lazima tuweze kuchange mindset. Badilisha mtazamo. Kwa sababu mtazamo ndio unaweza ukadetermine mwelekeo hata namna gani kama kijana unaweza kuchangamkia hizo fursa.
Changamkia fursa. Unadhani channel ambazo wakati mwingine zinatumika kuleta hivyo vitu kwenye public zinaweza zikawa kikwazo? Juzi tulikuwa tunazungumza kijiweni tu mambo ya siasa. Sasa tukatabishana mada moja, nadhani mtakuwa mnaikumbuka masuala ya tume na nini. Mimi nikasema mbona taarifa ile tangazo lipo kwenye gazeti la serikali? Kijana mmoja akaniambia gazeti la serikali ni nini? Yaani anzia kwanza kunifafanulia, nikasema tayari channel imekuwa ngumu kwa kijana. Nadhani channel inaweza ikawa ni changamoto pia kwa vijana wako wapi alafu sisi tunapeleka wapi taarifa?
Kuna mtu mmoja naye akasema kwamba yaani leo hii kijana ukituma hata peji tatu, yani tuma peji tatu ya wazo kwa mfano fursa kwenye WhatsApp au ya download kwenye website, vijana wangapi watasoma?
Hasomi.
Peji tatu, sio kitabu wala sio gazeti. Ni peji tatu nazungumza. Hoja ya kwanza, mindset. Sisi vipaumbele vyetu ni kitu gani?
Tunajua ni vipaumbele.
Mindset, kwa sababu mindset unajua mtei ina determine kila kitu. Kila kitu. Yaani kama mindset za watu zikibadilika, maana kwamba unajua akili huwa ina tabia kutafuta vitu ambavyo inaviona. Tafsiri ya akili ina tabia kutafuta vitu ambavyo kimsingi inaviona. Hauwezi kuona mahali ambapo huwezi kwenda. Kwa sababu kila mtu unajua anaona mwisho wa macho yake. Anapona kisa sio sana anapona mchungu, anapona mchungu sasa anapona mtei. Kwa sasa hiyo kuona nayo inategemea na hao vijana nao wao vipaumbele vyao ni vipi, priority. Na vipaumbele unajua vipaumbele vina tabia ya kutengeneza tabia, kutengeneza mtazamo, hata mwelekeo. Vipaumbele vinatengeneza tabia, mtazamo na mwelekeo.
Mwelekeo.
Kwa hiyo fursa sio kama hazipo, zipo. Lakini je, tunazifuata kuzichangamkia? Kwa mfano hii serikali imetangaza milioni 50 na nimeona kamati ya vijana, kwa sababu kuna ile kamati ni vijana kwa tazama. Je, sasa wewe kama kijana sasa hivi ukiangalia mizozo ambayo kwa mfano sasa hivi inaendelea kwa Ukraine, huko sio Urusi, na wazee wamezungumza wazi kabisa kwamba tunataka mawazo ambayo yatakuwa na kuja kujibu changamoto za ulimwengu. Unajua maana ni kwamba maana anaambiwa kijana kwamba wewe uwe suluhu ya changamoto za dunia. Hiyo ndio tafsiri yake. Kwamba changamoto ishatokea tayari. Kwa sababu sasa hivi tunapozungumza Mtei, watu wote dunia nzima, watu bilioni 8. Kila watu sasa hivi wanakaa huko, wanakaa India, Pakistani, Marekani, Urusi, wanakaa namna gani ya kuondokana na hizi changamoto. Na tumekubaliana hapa, tumesema asubuhi kwamba hazijaitwa na mtu yoyote. Haya ni mabadiliko makubwa ya siasa za kijiografia. Sasa hatuwezi kuendelea kulalamika. Tunahitaji vijana ambao wanafikiri, Wanawaza. Wanawaza kwenye kuiangalia dunia moja, kuangalia mabadiliko yake mbili, kuangalia changamoto zake, na sisi kama taifa tunaweza kutoka wapi. Na tunahitaji nani wafikiri ni vijana. Unajua zamani ilikuwa kwa mfano kuna hivi vyuo. Unajua kwa mfano changamoto kama hizi imetokea, kwa mfano chuo fulani kinakaa kinaanza kudiscuss. Wanakuja pale wataalamu, wanakuja wasomi, wanazuoni, wanakuja vijana, wanakuja wazee wenye heshima, wanatoa mwelekeo. Si ndio? Kwa hiyo inakuwa kama ni think tank ya taifa. Lakini kwa sasa hivi unaweza kuanzisha nini? Mradi, unaweza kuanzisha wazo bunifu. Hilo wazo litashindanishwa na mawazo mengine bora zaidi yatachakatwa. Unafahamu kwamba dunia inaendeshwa na mawazo. Dunia inaendeshwa na pesa, inaendeshwa na mawazo.
Na wazo.
Kwa sababu mawazo ni tofauti.
Dunia
Dunia inaendeshwa na mawazo.
haiendeshwi na pesa.
Dunia inaendeshwa na mawazo.
Inachukua hiyo.
Kwa sababu pesa ni matokeo ya mawazo.
Kama una
Kwani hii milioni 50 kwa mfano inatafuta milioni 50 au inatafuta mtu mwenye wazo?
mwenye wazo.
Kwa hiyo kama una wazo bora utapata milioni 50. Kwa hiyo sasa tuna vijana ngapi ambao wana mawazo bora hapa Tanzania?
Kwa nataka kukiri kwamba vijana wengi sisi tumeanzia kwenye pesa, tunawaza pesa, hatufikiri kwanza kuwa na mawazo.
Mawazo. Lakini vile vile kwenye mawazo haya tunahitaji vile vile mamlaka, vijana wanapoanzisha initiative waweze vile vile kuweza kuungwa mkono. Unajua Mtei, nafikiri tuna wajibu wa kuweza kuwa empower vijana ambao wameanza kufanya vizuri. Hii kidogo itaonyesha hamasa. Yaani kwa mfano Mtei au Kisa. Kwa mfano Kisa kuna kitu fulani anakifanya. Ni kizuri. Kina mwanga kikubwa. Tuweke nguvu hapo.
Simwache peke yake.
Ili sasa tukiwa empower wakina Kisa 100, hawa wanakuwa kama role model wetu. Wanakuwa ni hamasa. Sasa ukiwa hapa kwa mfano nafasi watu fulani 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 ambao kwa tazama hata kuna impact yake ni ndogo, vile vile hata hiyo public opinion ya watu inakuwa inaenda katika upande huo huo. Kwa hiyo sasa huo kubadilisha mtazamo, na hamna kazi ngumu. Unajua ni ngumu sana, ni rahisi sana kujenga magorofa au flyover, lakini ni ngumu sana kubadilisha mitazamo ya watu.
Watu walichofikiria uweze kukitoa.
Watu wanafikiria kukibadilisha.
Haya bwana, wewe endelea kutuandikia maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na sisi tutakuwa tukiyaona hapa maoni yako. Umezungumza kuhusu kubadilisha fikra. Unadhani vijana ni eneo gani ambalo hatulitumii zaidi kwenye kutafuta fursa? Tunapakwepa, lakini ndipo palipojificha, tumie neno utajiri, palipojificha mafanikio.
Cha kwanza tunaona nini sisi? Unajua Mtei, fanya research moja, ingia mtandaoni, alafu tazama vijana wana comment gani ni nyingi, kwa mfano kwenye page gani. Chukua hiyo kama sample. Usitafute masters au PhD, wala usiende kusoma Harvard au Yale. Yaani chukua post, linganisha kwa mfano post ya fursa na post ya kitu fulani. Yaani angalia engagement.
Lakini ananiambia na posti ya nyeti kupotea.
Angalia engagement.
Kwamba ndo zinapima watu wanafuatilia nini.
Yani angalia engagement kwamba huyu kuna mtu fulani anazungumza kitu fulani. Sawa? Angalia watu wanavyochangia. Alafu katika post hiyo hiyo kuna fursa kwa mfano labda zipo India. Au kuna fursa labda zipo Mtwara. Alafu angalia nini? Engagement. Sasa hiyo inaweza kupata taswira. Moja, kuna watu wanafikiri vipi? Mbili, vipaumbele vyao ni vitu gani? Tatu, hao ndo aina ya watu ambao unao. Nne, maana itatafsiri mwelekeo, tabia na mtazamo. Kwa hiyo sasa nini unaweza kufanya? Kwanza, kuna nguvu kubwa sana ya vijana kuweza kuchange mindset. Kwa sababu unajua mitandao imetuletea kitu kizuri sana. Mitandao sasa hivi inatuonyesha ujinga wetu na ubora wetu na udhaifu wetu hata na uimara wetu.
Wazi wazi kabisa.
Wazi wazi kabisa.
Sawa, na sisi tupo hapa na tutarejea kuendelea kuzungumza mengi kupitia Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Asante sana, naitwa Hankwa Ali wa Mafumpu Mitula, na wapata sana, tupo pamoja hapo mjengoni. Ameandika ujumbe wake, anaitwa Saidi Ngura yupo Lamba Singida, naye anasema namshukuru Mungu kaniamsha salama, nawafuatilia hapo na mada yenu ya vijana, asante. Dogo Mkulende pia nimekuona kutoka Singida Sepuka kule Mbuyuni, sema asante sana pia kwa kuwa na sisi, tuko pamoja sana, asante. Pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube nimekuona Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro Tanzania, naye anasema nimeamka, na wafuatilia hapo. Mwingine anasema Johnny Kadila anasema kweli vijana fursa hatuzioni na baadhi, lakini kuna wengine fursa zinapelekwa kwa watu husika tu. Kuna upendeleo pia kwenye masuala ya fursa hiyo tu pia tuiseme. Hizi ndo fikra.
Kuna upendeleo.
Anasema pia kuna maoni yake pia
Kuna upendeleo. Kwamba hakuna dhana ya meritocracy.
kwamba kuna uwezekano pia kwamba zinaelekezwa sehemu moja.
Hakuna dhana ya meritocracy.
Na hiyo watu wamewahi kukiri pia baadhi ya maeneo kwamba hatuwezi kuzikwepa hizo stori za kwamba kuna eneo watu wanapeana vitu fulani fulani. Huwezi kuzikwepa.
Connection.
Huwezi kuzikwepa. Huwezi kuzikwepa hizo, zipo, ndio maana tunazungumza hapa. Lengo ni kunyooshana.
Connection.
Sawa bwana, nikukumbushe tu kwamba huu ni mwezi Aprili, na mwezi Aprili kupitia Azam Max, mambo ni mazuri kweli kweli.
Burudani ziko nyingi, wewe tu napenda tu kwamba gharama imekuwa rafiki kwa kila mtu, anaweza ku afford ni nini? Kugharamia.
Kukidhi.
Sasa kukidhi. Asante. Bakita.
Mbona cheka?
Mtu wenu huyo.
Chukueni.
Chukueni. Azam TV bwana, mwendo huu wa burudani hii ziko tamthilia 4 mpya. 2 bado hazijaanza, 2 tayari zimeanza. My Son imeanza tarehe 4 mwezi April, Couple Goals imeanza tarehe 11 April. Hii ya Green Tanzanite na Jenima moja inaanza tarehe 18, hii Green Tanzanite na Jenima inaanza tarehe 25 mwezi huu wa Aprili. Sasa hizi burudani zote unaweza kuzipata popote utakapokuwepo kwa shilingi 2000 tu. 2000 tu unapata hizi burudani kwa kufurahia filamu mpya kila wiki kwa shilingi 2000 tu kwa kila filamu. Cha kufanya, fungua Azam TV Max.
Ndio.
Kama hauna basi pakua. Afu kisha kuwa nayo kwenye simu, unaenda kwenye sehemu ya movies, unachagua filamu unayotaka kutazama, kisha unalipia kwa urahisi kupitia mobile money au debit card. Sawa?
Sawa.
Kama hauna app, pakua. Kama unayo, ingia kwenye app, fanya mambo afu mambo yakae vizuri kabisa. Azam TV Max, burudani popote, G Max ishe.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill. Super Breakfast.
Wengine wanaanza asubuhi, wengine tunaanza usiku mpaka asubuhi, usiku tumeanza.
Super Breakfast.
Sarakasi leo hakuna, umesema mwenyewe. Lakini sarakasi sio kwamba nimeishia hapa, na uwezo mwingine, maana sarakasi uzuri wake sarakasi ni jambo unalolifanya kupita ufahamu wa kawaida.
Ukijua kulikoroga lazima ujue na kufanya nini na kulinywa. Huwezi ukalikoroga usilinywe.
Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala, lakini kikukuta utatandikwa bakora. Tuweze kuacha ufe na si viongozi tupo.
Super Breakfast ni saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi.
EastAfricaRadio.
Super Breakfast.
Wengine wanaanza asubuhi, wengine tunaanza usiku mpaka asubuhi, usiku tumeanza.
Super Breakfast.
Sarakasi leo hakuna, umesema mwenyewe. Lakini sarakasi sio kwamba nimeishia hapa, na uwezo mwingine, maana sarakasi uzuri wake sarakasi ni jambo unalolifanya kupita ufahamu wa kawaida.
Ukijua kulikoroga lazima ujue na kufanya nini na kulinywa. Huwezi ukalikoroga usilinywe.
Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala, lakini kikukuta utatandikwa bakora. Tuweze kuacha ufe na si viongozi tupo.
Super Breakfast ni saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi.
EastAfricaRadio.
Super Breakfast.
Wengine wanaanza asubuhi, wengine tunaanza usiku mpaka asubuhi, usiku tumeanza.
Super Breakfast.
Sarakasi leo hakuna, umesema mwenyewe. Lakini sarakasi sio kwamba nimeishia hapa, na uwezo mwingine, maana sarakasi uzuri wake sarakasi ni jambo unalolifanya kupita ufahamu wa kawaida.
Ukijua kulikoroga lazima ujue na kufanya nini na kulinywa. Huwezi ukalikoroga usilinywe.
Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala, lakini kikukuta utatandikwa bakora. Tuweze kuacha ufe na si viongozi tupo.
Super Breakfast ni saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi.